Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa nafasi yake ameona kuna changamoto ya upungufu wa wahudumu wa afya katika hospitali zetu. Baada ya kuona hivyo, na hasa huduma ambazo zinahitaji madaktari bingwa, akaona asambaze madaktari bingwa nchi nzima katika hospitali zote za wilaya ili waje kutoa huduma sehemu ambayo wananchi watakuwa wanatembea umbali mrefu, basi yeye waweze kuwafikia wananchi wale. Na mimi nashukuru mmefika, lakini vile vile tunashukuru Wizara ya Afya kupitia Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na yeye kwa nafasi yake kama waziri wa afya ameweza kuratibu zoezi hili, ambapo sisi kama Mafia tumenufaika na mpango huu kupitia nyinyi. Ndugu zangu, kama ambavyo katangulia dokta na kama ambavyo wasemaji wengine wametangulia, leo hii mpaka leo hii wagonjwa 370 ngapi? 76. 376 wamepata huduma hapa kama ndani ya siku 5. Kama hawa madaktari wasingekuwepo, hawa wagonjwa 376 sisi tuliokuwepo hapa tungeweza kuwamaliza wote? Tungeweza kuwamaliza ndani ya siku 5? Tusingeweza. Lakini hawa wameweza kupambana na wakafanya hizo tiba za upasuaji na mambo mengine. Kwa hiyo naomba kwa nafasi pekee tuwapigie makofi.
Kwenye ujio huu tumekuja madaktari bingwa watano, daktari bingwa wa usingizi na dawa za ganzi, lakini pia daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa wa ni physician magonjwa ya ndani na njia ya upumuaji, lakini pia daktari bingwa wa upasuaji. Na hii sio tu imeanza Mafia, ni fezi ya tano, ilianzia nyanda za juu kusini, ya nyanda za kaskazini, ya zoni ya kati, lakini wakaenda kusini na mwisho wa siku tumekuja hapa. Lengo kubwa la ujio huu wa madaktari bingwa hawa ni la kwanza kabisa kutoa huduma kwa jamii husika, lakini pia kuwajengea uwezo watumishi ambao wanafanya kazi sehemu hiyo.
Kama ilivyo malengo ya ujio huu, ilikuwa ni kutoa huduma na ikiambatana na mafunzo elekezi kazini. Kwa hiyo tumepata fursa ya madaktari wetu pamoja na wauguzi na watoa huduma wengine kupata kuboresha ujuzi wao, kupata ujuzi mpya pamoja na tekniki na teknolojia mpya katika matibabu. Tumekuwa tukifanya kazi nao kwa pamoja na tumekuwa na mzunguko wa madaktari kwamba tumehakikisha angalau kila daktari tuliye naye amepata kufanya kazi na mmoja kati ya hawa ili kuweza kupata ujuzi na kujiongezea mbinu za utoaji wa huduma.
Nashukuru serikali kwa kutuletea madaktari bingwa katika wilaya yetu hii ya Mafia. Wamekuja wametusaidia leo huduma mbalimbali, tunashukuru sana kwa hilo. Na pia tunashukuru kwa madaktari wenyeji nao pia kwa ushirikiano wao na kushirikiana na madaktari hao bingwa. Huduma hii kama ingekuwa haipo hapa, ilibidi tufanye safari za kuvuka kuifuata Muhimbili au Mloganzila, lakini na kutokana na hali ya kijiografia ya wilaya yetu kidogo hali ya kiusafiri na kwa changamoto kidogo. Kwa hiyo kwa leo tunashukuru kwa huduma hii kutufuata hapa na tumeipata. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.